Kuwa serikali imeweka mipango mahususi kuhakikisha mpito rahisi kwa wasomi kutoka gredi ya 8 hadi ya 9 mwakani. Akizungumza katika shule ya msingi ya Masikonde, kaunti ya Narok, Kipsang alieleza kuwa kufikia Januari mwaka ujao madarasa 11,000 yatakuwa yamejengwa kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9, huku mengine 5,000 yakipaniwa kujengwa na CDF ili kuwafikia madarasa 16,000 yanayohitajika kwa wasomi hao.
As at now, across the country, government is putting up 11,000 classrooms funded through the Ministry of Education. We are working with the National Government Constituency Development Fund, who are also doing another 7,000 classrooms. We have a special fund which has been allocated to Nairobi County because of their unique circumstances, which is another 1 billion shillings, so that we can all work together towards making sure that we are ready for our children going to grade 9 in January. I also want to confirm, and Mwalimu has just told me, that we have received books for grade 9. And as you are all aware, the CS sometimes back launched the distribution of the core textbooks that will be used by our children in the 9 learning areas. We are going to make sure that we avail a book for every learning area, for every learner. And also there will be teachers' guides, which will support the teachers in preparing for curriculum delivery to these children.
Tukiangazia taarifa nyingine, Rais William Ruto ameongoza hafla ya uzinduzi wa jengo la sayansi na uhandisi katika chuo kikuu cha